Juma Lokole amekanusha wazi kwamba Harmonize hawezi kumwoa Kajala kwa sababu wanaume wengine wapo kwa ajili ya wanawake, kwa ajili tu ya kuchuna pesa. Lakini pia aliweza kuulizwa kuhusiana na Sara wa Harmonize ambaye tunafahamu kabisa alikuwa ni mke wa Harmonize, na kusema kwamba wanaume wengine wanaroga wanawake ili wapate pesa. Maana yake alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize aliweza kumroga Sara ili aweze kujipatia kipato. Sasa inasemekana kwamba Sara tayari ashapata pumziko lake la moyo, lakini kabla sijataja au sijatamka pumziko la moyo la Sara kwa sasa hivi, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kama unafahamu wengi kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano, lakini pia alikuwa na ndoa. Nikisema mahusiano nitakuwa nakosea, alikuwa na ndoa na Sara Mzungu, ambapo tunajua kabisa wakati anatoka label ya WCB alikuwa naye na waliweza kufanya vitu vingi sana, na zilizo chini ya kapeti inasema kwamba Sara ndiye alikuwa na sponsor kila kitu Harmonize, mambo yake ya kimuziki, hata kufungua record label, lakini pia hata gari analotembelea na pesa za kujikimu, vitu kama hivyo alikuwa anachukua kwa Sara Mzungu. Sasa bwana, ni kwamba Harmonize alishaachana tayari na Sara na tayari ashakutupa sababu ya kuachana na Sara, lakini Juma Lokole anasema kwamba Harmonize alikuwa anamchuna tu Sara kwa sababu yeye alikuwa anachota tu pesa, lakini hakuwa na mapenzi ya kweli, kwa sababu mwanamke ana fight, anajaribu kujituma kuweza kupata penzi la kweli kutoka kwa Harmonize, lakini anakuta anamchizi na vitu kama hivyo. Na amesema tayari ashapata pumziko la moyo hapa WCB, lakini siwezi kutamka ni nani ambaye anatoka naye. Yani hapa katika label WCB inaonekana kabisa kwamba kuna mtu kabisa ambaye anatoka na Sara ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Juma Lokole anajaribu kufichua siri, na wengi kwa haraka haraka wengi wameshamnyoshia kidole Rayvanny. Wengi wameshamnyoshia kidole Rayvanny ambaye inasemekana kwamba yeye ndiye anayetoka na Sara. Yeye ndiye anayetoka na Sara kwa sababu tunaona comedy zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuna tetesi ambazo zilikuwa zinamuhusu kwamba Rayvanny amemchukua Sara, Rayvanny amechukua Sara wa Harmonize kwa ajili ya kuweza kumkomoa, au sio? Lakini pia tunaona hata katika hizi nyimbo tunaona Harmonize anasema kwamba wanataka kumgongea demu wake na vitu kama hivyo, lakini ni kwamba hizo ndio figisu ambazo anazungumzia Juma Lokole, kwa sababu kama mtu unaonekana ueleweki, basi kuna mtu ambaye pia anaweza kuweza kufanyia kumpa furaha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Juma Lokole amesema kwamba Harmonize kwanza hana mapenzi ya kweli kwa Sara, na ndio maana kuna mtu amepata pumziko lake. Kwa hiyo kama itakuwa ni Rayvanny, maana yake ni kwamba ni kama wanalipiza kisasi hivi, kwa sababu kutoka Harmonize katika label ya WCB inaonekana imekuwa ni gumzo kubwa sana, na watu wengi hawakuamini kabisa kwamba Harmonize anaweza kutoka katika label hiyo kubwa ya muziki hapa Tanzania na kuweza kuanzisha label lake. Lakini pia wakaona sasa ni jinsi gani ya kuweza kumshusha, lakini tunaona yeye aliweza kufunga kwamba waliweza kumlipisha milioni 500 kwa ajili ya kuweza kulipia mkataba ambao kama unataka kuvunja mkataba basi lipia milioni 500 then endelee na mambo yako, ikiwa na channel yake ya YouTube akaweza kulipia na vitu vyote basi vikabaki katika mikono yake. Kwa hiyo sasa hivi yupo mwenyewe anapambana na lebo yake, lakini pia inasemekana kwamba Sara siku za hivi karibuni alikuwa amejipanga kwa ajili ya kwenda kuweza kuchukua vitu vyake alivyochuma na Harmonize, na sasa hivi amejipanga na mwanasheria wake kwa ajili ya kuweza kuchukua baadhi ya mali ambazo walizochuma wote pamoja na Harmonize. Hizo zote ni drama, lakini pia ni issue ambazo zinamfuata Harmonize moja kwa moja, kwa hiyo inabidi apambane nazo. Kwa hiyo Juma Lokole ashavujisha siri kwamba Rayvanny inawezekana ndio akawa pumziko la moyo la Sara Micheruti au Sara Mzungu. Ni sana maneno mengi sana, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kuwa mwanafamilia wa Mtoto Media kwa kusubscribe, share, like and comment.